Ayo, waiona hiyo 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 hiyo, waiona hiyo. Jamani, ndugu zangu huko Marekani, mnaiona hiyo? Right now Marekani wana enjoy tu cause ni burudani juu ya burudani kutoka kwa wasanii mbalimbali all the way kutokea hapa barani Afrika. As you know, Wizkid right now anatoa yake huko na anajaza kweli kweli. Lakini mbali na Wizkid pia Diamond Platnumz, as you know, kuanzia mwezi Oktoba, hiyo Oktoba 8 atakuwa na tukio kule Atlanta, lakini pia Oktoba 10 atakuwa na tukio kule Washington DC. Takuja hapa kukupa ile ratiba mpya ya Diamond Platnumz aliyoitoa, hii ni updated ya hiyo tour yake ya huko nchini Marekani. Lakini mbali na Diamond pia huwezi amini, Burna Boy kuanzia mwezi Oktoba pia atakiwasha huko huko nchini Marekani. So vinu vinaenda kuumana. Mbali na Burna Boy pia msanii wetu kutokea hapa East Africa Harmonize pia yuko huko anaendelea na tour yake huko nchini Marekani. So ni burudani juu ya burudani kwa watu kutokea huko nchini Marekani. As you know, ile schedule ya kwanza ya Diamond Platnumz ya ile USA tour yake ilikuwa inasema kwamba Oktoba 8 atakuwa Atlanta, Oktoba 10 atakuwa Washington DC, Oktoba 15 atakuwa Seattle, Oktoba 16 atakuwa Minneapolis, Oktoba 17 atakuwa Los Angeles LA, lakini Oktoba 22 atakuwa New York, Oktoba 23 atakuwa Louisville, Oktoba 24 atakuwa Arizona, Oktoba 29 atakuwa Boston, Oktoba 30 atakuwa Houston, Oktoba 31 atakuwa Dallas. Ile ni ya zamani. Right now unaona ameifanyia mabadiliko kidogo, ameupdate na ameitoa nyingine. Nikijaribu kuangalia nyingine haina utofauti mkubwa sana na ile ya mwanzoni, ila utofauti unakuja kwenye tarehe. So ndugu zangu huko nchini Marekani, naomba mnisikilize vizuri kabisa tena kwa umakini muone hii schedule mpya Diamond Platnumz ikoje ikoje. Hii inasema kwamba Oktoba 8 atakuwa Atlanta as normal as usual, haijabadilika. Ni Oktoba 8 ataanza kama zamani, lakini Oktoba 10 atakuwa Washington DC. Oktoba 10 pia ile ya zamani ilikuwa inasema hivyo hivyo, lakini hapa naona Oktoba 15 atakuwa Minneapolis as normal as usual, lakini kule Oktoba 15 alikuwa anasema kwamba atakuwa Seattle, so imebadilika kidogo kwenye tarehe, lakini Oktoba 16 ameongeza jiji lingine atakuwa Denver. Oktoba 17 atakuwa LA, I mean Los Angeles. Oktoba 22, so tarehe zimebadilika. Oktoba 22 atakuwa New York City, Oktoba 23 atakuwa Louisville, Oktoba 24 atakuwa Arizona, Oktoba 29 atakuwa Boston, Oktoba 30 atakuwa Houston, alafu Oktoba 31 as normal as usual atakuwa huko Dallas. Nilikuwa najaribu kuona pia na tarehe ya show ya Burna Boy huko nchini Marekani aliyoipa jina la Good Vibes Only Festival. Yeye anadai kwamba Oktoba 30 atakuwa pia Houston, kitu ambacho kimenishtua sana. So Oktoba 30 jamani, Diamond atakuwa Houston. Oktoba 30 hiyo hiyo Burna Boy atakuwa Houston. Nikijaribu kuangalia hapa venue, Diamond atakuwa Brenda's Event Center. Burna Boy sijajua mpaka sasa tukio lake atalipigia wapi, ila kitu ambacho inabidi ukijue ndio hicho kwamba Burna Boy pamoja na Diamond Oktoba 30 tarehe 1 wote wana tukio huko Houston nchini Marekani. Sasa Burna Boy sijajua kwa nini jamani ameamua kutangaza hiyo hiyo tarehe jamani. Jamaa vipi huyu anataka mambo yetu yaende ndivyo sivyo nini? All in all, tusubirie tuone hali itakuwaje. As you know, sina mashaka kabisa na Diamond Platnumz, huyu jamani mwamba kutokea hapa Afrika ya Mashariki, akiwa kwenye stage hana show ya kizembe na tukio lake linakuwa tukio kweli kweli. Hebu tazama hapa moja kati ya mabalaa ambayo ishawahi kuyafanya huko nyuma, then nitarudi.
Mmemwona Lina, mmemwona wasanii kibao, lakini kesho ndio inakuja performance full package.
Wote.
Eh bwana, A-Town ni aje?
Yeah.
Siwasikii. A-Town piga kelele.
Yeah.
Mimi nadhani ombi tuondoke.
Can you feel me?
Yeah man, tuondoke.
Bana, sisi tuendelee kujipiga mapepsi pale, chia za kizazi za Pepsi.
Yeah. Kwenye red carpet kuna Pepsi za kutosha right there.
Hatuwezi kuondoka hivi hivi hold up mchana.
Yeah.
Hatuwezi kuondoka hivi hivi kwa sababu tayari tuna bando letu la Tigo.
Yeah.
Lazima tupige selfie na washikaji zetu, au sio?
Na tuna kinywaji chetu cha Pepsi.
Tuna Pepsi na tuna bando letu la Tigo, lazima tupige selfie.
Yeah. Selfie la kibabe.
Eh bana, naomba mkono juu, au sio?
Weka mikono juu kama una simu, weka mikono. Let's do this, yo.
Tupige yeah, selfie la Tigo hili hapa, au sio? Jaza tukujaze.
Alipandisha kwenye Instagram ile, au sio?
Yeah.
Yeah.
Mimi nadhani ili leo mimi situondoke, si ndio? Situondoke, pre-party imeisha hapa, tunakula gapi tunaishia. Eh bwana, sisi tuondoke tujiandae kesho.
Bana, sisi tuendelee kunywa Pepsi hapa, au sio?
Tunywe Pepsi, tuendelee kupa.
Hey, kama unarusha.
Yeah.
Enjoy.
Kesho.
Sasa nasikia nini? Chungu. Ati. Manini manini.
Lazima
Weka mikono. Sema safi. Sema simba.
Chumbani yenye unipatie pambano. Oya mwenzenu, oya ndani nikiingia kwenye gari iwe kidogo
Chumbani yenye si. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Asisema sema.